Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya kupata taarifa kujua hali ya Sister Fey baada ya kuzidiwa studio, na tumeweza kuongea naye maisha halisi akiwa na kibenteni chake. Mwenyewe anasema si kibenteni bali ni anaitwa ni Elias kwa sababu ni mkubwa ila ni mwembamba tu. Hivi Elias ni kweli ni mume wako mtarajiwa au mnaigiza? Hebu mwambie kwanza, ni kweli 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 mume wake kweli Elias au anaigiza?
Hapa nilipo ni mjamzito. Kwani tuigize? Kwani unamuonaje Elias au unamchukuliaje? Umemwona physically? Unamuonaje kwani? Ni katoto? Sasa ni nini? Niigize kwa nini? Kwa nini niigize? Au kwa nini niigize? Kwa nini? Au nina mchumba? Umeshawahi kujua nina mchumba mwingine mbali ya Elias? Siigizi jamani. Huyu ni mume wangu mtarajiwa. Na hivi karibuni tutaendelea kuendelea kwa prove watu wrong kwa sababu tunakuvishana pete baada ya pete
Mmeshatambulishana kwa familia zote mbili.
zinajua. Alhamdulillah.
Labda Elias, ulipata mapokezi gani siku ya kwanza ulipoenda kutambulishwa nyumbani kwa kina Fey?
Sijakuelewa, rudia tena.
Bebi usinifunike.
Mapokezi gani ambayo uliyapata siku ya kwanza pindi ulipoenda kutambulishwa ukweni?
Siku ya kwanza. Siku ya kwanza
Baba alimwambia umevaa suruali imechanika.
nilienda nimevaa nanilii suruali, si unajua suruali zetu vijana eh? Kwa hiyo ilikuwa kama ile, lakini yenyewe imechanika chanika sasa. Yaani mzee alafu maskini Mungu inaonyesha ni mtu wa Mungu sana. Kwa hiyo alishtushwa na kitu kama kile, lakini nilimuelekeza nikamwambia baba si wasanii hivi na hivi na hivi, akaelewa, si ndio? Mwisho wa siku mambo yakaenda sawa.
Alimwambia tu njoo na mshenga hapa usinijie wewe kama wewe. Aliongea baba, alifoka sema mnakujaje nyinyi kama hii? Lete mshenga. So nilipost ile clip Instagram ambayo baba alikuwa anafoka. Lakini baada ya dakika 5 kuona zile comment, mimi unajua ni bora unitukane mimi mpaka asubuhi. Usimtukane babangu, mamangu, mtoto wangu, hapana. Tukane mimi na mume wangu safi. Sisi tuko kwenye hii industry bwana, sio babangu. Kwa hiyo nikafuta ile. Lakini ilikuwepo baba anamgombeza kabisa, lete mshenga, usije wewe. Hivyo, lakini amepokelea vizuri. Hata mimi pia nimepokelea vizuri. Maana naona hilo swali pia linakuja kwangu. Mamake hata sasa hivi nikimpigia simu hapa nikikuwekea lauda utasikia jinsi tunaongea. Yes.
Kwa familia zote zimeridhia.
Of course, na wako kwenye maongezi juu ya dini, maana mimi na Elias ni dini tofauti.
Na nataka nikuulize sababu dini tofauti na kuwaje sasa kwenye swala la ndoa.
Ndo wako kwenye maongezi. Watakachokiamua tutafuata kama watoto.
Wakisema mwachane. Wakisema mwachane, uko tayari Elias?
Haiwezi kutokea. Kwanza
Uko tayari kubadilisha dini kuwa Mkristo, Muislamu?
ya niko tayari. Na mwenyewe niko tayari kwa Mkristo.
Si tuko tayari kwa lolote, yani si tumejifunga mikanda. Hao wazazi tunawasubiri tu. Kwa sio akisema nini nini ah.
Hivi ni kweli Fey ni mjamzito?
Ya, ni kweli.
Ina miezi mingapi?
Mwezi haijamaliza bado. Ila saizi ina wiki kama 2.5 hivi.
Kweli kabisa. Yaani maamuzi ya kwanza, swali langu hilo hujanijibu. Nani aliyeanza?
Mimi hapa ndio nilioanza.
Ulianza, hebu tuelezee mashabiki, ulianza vipi kumtaka Sister Fey? Na ukizingatia unaona kabisa kwamba
Sio kumtaka. Ungeuliza nilianza vipi kumpenda. Maana kumtaka mtu ina maana nyingi, ila sema ulianza vipi kumpenda. So in short tulikutana Insta direct DM. Mimi nilimfuata, nikamweleza, nilianza naye kibiashara, tumeanza kibiashara, nikamwambia mimi mfanya biashara hivi na hivi na hivi.
ila kwenye maisha
Niambia mimi nafanya biashara, nauza mchele. Akasema ona kweli anapenda mchele huyu. So alikuja kujibu Nani ujumbe wangu baada ya siku 3 ndio akaniachia namba yake pale. Mimi nikachukua nikamcheki, nikamwambia sister, mimi ndio yule hivi na hivi na hivi niliyokuambia nauza mchele. Akasema oh. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana. Mwisho wa siku ndio tukajikuta naingia kwenye relationship.
Hapo kwenye relationship ilikuwaje kuwaje? Kuna kigugumizi kidogo.
Nakumbuka siku moja nilimpigia, ilikuwa saa 7 usiku. Afu ukija kuangalia angekuwa kama ni mtu mwenye mahusiano asingepokea simu usiku, si ndio? So nikaanza kujenga picha kichwani kwangu kwamba huyu anapokea simu usiku, ana mpenzi. Nikamuuliza, akasema no, mi sina. Okay. Kaniuliza na wewe unaye? Nikamwambia mwenyewe sina. So tulipoendelea kuwasiliana, mwisho wa siku ilibidi tu nifunguke, mimi 1 2 3. Mimi nakupenda.
Nini? Ehe, ikawaje?
Alikuwa mgumu mgumu kidogo.
Hajakusumbua sana. Kama muda gani alikusumbua?
Kama wiki hivi. Kaja akanitext tena yeye mwenyewe akaniambia nimekumisi. Nikamwambia wewe si unanizingua? Akasema anakupenda. Nikamwambia oh really? Akasema yeye. Nikamwambia sawa. Yeah, ndio tukaanza mahusiano.
Sasa mahusiano ikawaje sasa yani mpaka yani, eh?
Mahusiano. Tukaanza mahusiano. Tumeanza mahusiano kama miezi 3 ya kuchati tu ile nini private. Lakini sio kuja kuangalia siku zote penzi la wizi sio zuri. Mapenzi hayafichiki. Na tungekuwa kwa sababu mi umri wangu unaruhusu, umeona? Na maana mpaka saizi serikali haijaingilia kati wala nini, na serikali yenyewe inajua kwamba mimi mtu mzima na nina uhuru wa kufanya kile nachokipenda ili mradi tu nisivunje sheria za nchi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuweka mapenzi hadharani. Na mwisho wa siku ndio hivi nimekuja tunaishi wote.
Labda kipindi hicho umempenda Fei. Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi kwangu.
Ulipanga?
Ya nilipanga
Sehemu gani?
Mbeya.
Mbeya.
Sema nilikuwa nazunguka zunguka sana mikoani. Kwa hiyo unakuta hata kukaa Mbeya ile nilikuwa ni nakaa, lakini mara nyingi getoni kwangu kuna mtu nilikuwa namuacha.
Labda maisha yako ya sasa hivi ukiwa na Fei na kabla haupo na Fei yako vipi kwa washikaji zako na watu wako wa karibu?
Nachomshukuru Mungu, mimi washikaji zangu asilimia kubwa ni watu wenye akili zao. Alafu washikaji zangu, katika washikaji zangu mimi ndio nilikuwa nimechelewa kuoa, mimi ndio nilikuwa sina mke. Sasa nashukuru Mungu nimepata mke, saa hizi tunaendana, msalimie shemeji, sawa, naye msalimie shemeji. Mimi sikuwa na wale washikaji wenye akili ya kitoto, wale washikaji ambao wana fake life, sijawahi kuwa na washikaji kama hao. Mimi washikaji zangu wote wanajua Holy Star anafanya nini na anahitaji nini. Kwa sababu ukija kwenye swala zima la washikaji zangu kumchukulia mke wangu hivi, hawamchukulii tofauti, zaidi zaidi wanampenda. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nikikosea ananirekebisha, akikosea namrekebisha, tofauti na hivi vyanake vidogo vidogo hivi vya mtaani ambavyo havijui Holy Star amekosea wapi, amepatia wapi. So nashukuru Mungu washikaji zangu wako peace.
Labda Fei akubanibani kuwa nao karibu, maana naona muda mwingi uko na Fei. Akubanibani labda hivi, labda umepunguza ule ukaribu.
No, sijapunguza ukaribu. Ila sema ni ile honeymoon, tumejiwekea honeymoon ile sisi wenyewe. Unakuta mimi sio kama sina shughuli za kufanya, ninazo. Fei sio kama hana, anazo. Ila tumejiwekea sisi wenyewe tu enjoy. Alafu katika kuenjoy kwetu tuwakele wale ambao hawatupendi. Ndio maana unakuta wenyewe wakikomenti matusi, sisi tunawaletea vitu vingine ili wazidi kufanyaje? Kukeleka. Mwisho wa siku wanajiona wajinga. So unajua mjinga sio lazima uambiwe wewe mjinga, ila wewe mwenyewe utajiona ah, kumbe mimi mjinga, ngoja tu niache. Kwa hiyo tunawafanyia makusudi kuwapostia vile vitu wasivyovipenda ili waendelee kujiona wajinga wale wanaochukia.